Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Leo ni April 12, 2024. Karibu katika meza ya magazeti. Nikuletea vichwa vya habari vya magazeti hapa nyumbani siku ya leo vimeandika nini kikubwa, na tukiona katika michezo ya ligi kuu Tanzania bara ndio kitu ambacho kinaenda kurejea kwa upande wa Simba Sports Club na upande wa Young Africans. Pointi ya msingi, kama bado hauja subscribe YouTube channel yetu, subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa Rafiki namba moja wa burudani na michezo. Tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii, tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV. Na udhamini mkubwa sana tunapewa na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya wavulana inayopatikana mkoa wa Pwani Kibaha. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao ambazo wamenituma nikufikishie kwa siku hii ya leo. Leo niko na gazeti Mwanasport, gazeti Nipashe na gazeti Habari Leo. Ninakupitishia vichwa vya habari ambavyo vimeandikwa na nakala halisi za magazeti zitakupa undani wa habari hizo kwa kina. Bila kupoteza muda, kata kiu ya michezo na burudani leo gazeti Mwanasport ikiwa ni April 12, 2024. Kichwa cha habari kikubwa kinasema kwamba Dewji atuliza upepo Simba. Dewji atuliza upepo Simba, azungumza na Benchikha dakika 45. Azungumza na Benchikha dakika 45. Ukurasa wa pili gazeti Mwanasport una habari kamili. Upande wa Young Africans unasema Nabi amuombea Mzize kwa Gamondi. Nabi amuombea Mzize kwa Gamondi, amemwombea vipi? Kamata nakala ya gazeti Mwanasport leo upate undani wa habari hiyo. Lakini pia kutoka kwenye Ndunde anasema Dula simu tatu sababu ya kipigo. Dula simu tatu sababu ya kipigo ni exclusive. Hiyo ni kwenye ndondi kule kwenye ulingo wa ngumi. Lakini pia burudani leo kwenye gazeti Mwanasport linaandika kwamba anti apuuza leo ya Kusa Ruby. Anti apuuza leo ya Kusa na Ruby. Tumeona kolabo kati ya Ruby pamoja na Kusa imejirudia tena, na kwenye kiwanda cha burudani tunafahamu hali vile ambavyo ilivyo kati ya anti na Kusa na anti na Ruby pamoja na Kusa, wote watatu wakiwa wako vipi. Lakini kwa upande wa habari za kimataifa inasema Guardiola atinga uwanjani na saa ya bilioni 3. Guardiola atinga uwanjani na saa ya bilioni 3. Hayo ni mambo ya mastaa barani Ulaya, ni vitu vyao vya kawaida kabisa. Lakini undani wa gazeti Mwanasport utakupatia undani wa saa hiyo ya bilioni 3 ya kocha Guardiola. Leo ligi kuu bara, Prisons na KMC saa 8 mchana Sokoine pale, Prisons akiwa katika uwanja nyumbani leo siku ya Ijumaa. Ndio undani wa gazeti Mwanasport siku ya leo upo hivyo, na kamata nakala ya gazeti Mwanasport ujipatie undani wa habari hiyo. Kunako gazeti Nipashe leo ikiwa ni tarehe 12 mwezi wa 4 2024, linasema kwamba Simba Yanga hasira ligi kuu, kila timu inajipanga kuvuna pointi 3 muhimu katika kila mechi. Ili inaendelea habari hapo, kila timu inajipanga kuvuna pointi 3 muhimu katika kila mechi. Hiyo ni Simba Yanga hasira ligi kuu, ikiwa ligi kuu Tanzania bara tayari inaenda kurejea. Lakini Mzize awapoteza wote wanaombeza. Mzize awapoteza wote wanaombeza ni undani wa gazeti Nipashe siku ya leo, ukurasa wa nyuma burudani na michezo utakupa undani wa habari hiyo. Lakini pia JR hataki kuondoka Real. Vinicius JR hataki kuondoka Real, habari ambayo inapatikana leo kupitia ukurasa wa gazeti Nipashe ukurasa wa 23. Kamata undani wa habari hiyo ujipatie undani wa habari kamili. Kunako gazeti Habari Leo, ikiwa leo ni siku ya April 12, 2024, siku ya Ijumaa nzuri kabisa, linasema Gamondi asifu upambanaji Yanga. Gamondi asifu upambanaji Yanga. Kamata nakala ya gazeti Habari Leo upate undani wa habari hiyo. Upambanaji gani tukiona timu yake pia inafanya vizuri hivi sasa. Tumeona katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Mamelodi Sundowns haikuwa tu bahati yao, na pia tukiangalia goli la Stephane Aziz Ki na aina ya mbinu za Gamondi katika mechi ya Dar es Salaam na mechi ya ugenini ni upambanaji wa kikosi, kwa sababu kimecheza na kikosi ambacho cha thamani kubwa zaidi barani Afrika, nikimaanisha timu ya Mamelodi Sundowns, na iliporudi katika Michuano ya Bongo ya Azam, ile michuano ya AFA sasa hivi inaitwa CRDB Bank Federation Cup imeweza kuibuka kidedea na kuendelea mbele hatua ya robo fainali. Gamondi asifu upambanaji wa Yanga, lakini undani wa habari hiyo unapatikana ndani ya gazeti Habari Leo siku ya leo. Hasira Simba zote kwa Ihefu, Simba hasira zote kwa Ihefu. Undani wa habari unapatikana kupitia gazeti Habari Leo. Tanzania wenyeji riadha Afrika Mashariki, Tanzania wenyeji riadha Afrika ya Mashariki. Undani wa habari hiyo unapatikana leo kupitia gazeti Habari Leo. Diamond atangaza show ya hadhi April 27. Diamond atangaza show ya hadhi April 27. Habari ya burudani ambayo tunamaliza nayo siku ya leo kupitia ukurasa 21 gazeti Habari Leo itakupatia undani wa habari hizo zote ambazo nimekufikishia siku ya leo, burudani na michezo. Leo nilikuwa na gazeti Mwanasport, gazeti Nipashe na gazeti Habari Leo. Kamata nakala ya magazeti husika ujipatie undani wa habari hizo. Udhamini mkubwa tunapewa na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya wavulana inayopatikana mkoa wa Pwani Kibaha, inayotangaza nafasi kwa wahamiaji kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa msimu wa masomo mwaka huu 2024. Interviews zinafanyika pale shuleni kila siku kuanzia saa 3 asubuhi kwa gharama ya shilingi 20,000 za Kitanzania, na form pia zinapatikana Dar es Salaam Msimbazi Center. Kwa Dar es Salaam unaweza kuzipata pale kwa gharama ya shilingi 20,000 za Kitanzania. Shule ina mandhari nzuri, mabweni ya kisasa, vyumba vya madarasa ya kisasa, maabara, maktaba, lakini walimu wenye weledi pia wenye ufanisi mkubwa katika ufundishaji wa masomo ya michepuo ambayo wanatoa sayansi, biashara pamoja na sanaa. Sullivan Provost Boys Secondary School wanatoa pia elimu ya ziada kama kilimo biashara, somo la muziki na lugha ya Kichina. Unaweza kutembelea ukurasa wao wa Instagram kwa jina moja la @SullivanProvostSchools. Tembelea website yao ya www.sullivanprovost.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Interviews zinaendelea kufanyika kila siku kuanzia saa 3 asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Shule ina mazingira mazuri sana ya kujisomea, ina walimu mahiri sana katika ufundishaji wanaowezesha wanafunzi kufaulu kwa 100% kwa michepuo ya science, biashara na sanaa. Masomo ya ziada Sullivan ndiyo nyumbani kwake, kama kilimo, biashara na michezo ni bure kabisa. Masomo mengine ya ziada, mwanafunzi atajifunza lugha ya Kichina na somo la muziki. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0754210812 au 0715210812. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana @SullivanProvostSchools au tutembelee kwenye website www.sullivanprovostschools.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School for quality education.